JKT Tanzania dhidi ya Fountain Gate, miongoni mwa michezo ambayo inatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa hasa kulingana na msimamo wa ligi ulivyo. Je, unapata picha pamoja ili kuweka kumbukumbu ziwe sawa. Dakika 45 za kipindi cha kwanza. Karibu sana, assalamu alaikum. Tukipoteza michezo miwili, anapenyezewa kule, nafasi kule, anawahi kule, namna gani kwenda kuchelewa, nafasi nyingine tena, eka ndani, ndio wanatangulia Mohamed Bakari, wanaserebuka namna hii. Kichuya, Kichuya kwa Karimu Mfaume, Karimu Mfaume na mkomba mmoja, Karimu Mfaume mwekea nzuri Kichuya kule na mguu wa kushoto, Kichuya kataa kule, bado Kichuya na mguu wa kulia, Kichuya, Kichuya nzuri kabisa kule, Mohamed Bakari kwa Dilunga, Hassan Dilunga, shambulizi hatari sana kwa JKT. Dilunga, Hassan Dilunga ingiza nafasi huku kwa Kichuya, lakini anakwenda kuchelewa kule, anawahi bado Hassan, hapana, yule ni Kichuya anainyunyiza kwa Edward Songo, Edward Songo, bao zuri kweli kweli, Edward Songo, bao la tatu na anateleza namna hii kama Ulaya. Ramadhani inaingizwa majalo nyingine ndani kule, anateleza kuna nafasi yes! Edgar William wanapata bao la kufutia machozi, alikwenda kuteleza Yakubu Ali. Edgar William. Dakika 90 zimekamilika katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo hapa Mbweni, Dar es Salaam.
Tanzania katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni, Dar es Salaam, wakati ambao Fountain Gate wanakuja katika mchezo huu ikiwa mchezo wao wa mwisho.
Na mabwana, sasa tuzipokee timu zote mbili kwa makofi mazuri wakati wanaingia uwanjani. Ni Fountain Gate mwenyeji akiwa amevalia jezi nyeupe, jezi juu nyeupe, bukta nyeupe zenye michirizi.
Walipoteza dhidi ya Pamba kwa magoli 3-1 wakiwa hapa hapa katika dimba la Tanzanite Kwaraa. Moja kati ya watu ambao pengine itawalazimu kuweka umakini wa hali ya juu kwake JKT Tanzania. Anak Matambi, Hassan Nasor anamwachia Hassan Kapalata, amepita kwa kasi Najim Magulu, tenga pasi ya kumpenyezea Magulu! Wageni wamejua funguo zilipo. Kwa Jora Mgeveke ameujaza ndani badala ya kuokoa Zamkufo. Mwamuzi anaumaliza mchezo, dakika 90 zinamalizika katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa na Fountain Gate wanapoteza mchezo wa pili nyumbani.